Na wakati huo huo, wakazi wa mji wa Garissa na vitongoji vyake wanahesabu hasara baada ya mvua kubwa kunyesha kwa saa kadhaa. Mji huo umekuwa ukishuhudia mvua kwa siku 2 zilizopita. Mvua hiyo iliyoanza majira ya saa 10 asubuhi siku ya Jumamosi ilisababisha maji ya mafuriko kuvamia nyumba, barabara na biashara. Mvua hiyo kali ya asubuhi ilisababisha shughuli nyingi kusimama huku mitaa mikuu ikiwa haipitiki. Wakati wakazi kunradhi na wafanyabiashara waliokumbwa na mafuriko hayo walionekana wakijaribu kuokoa walichoweza. Diana Achieng, mkazi wa eneo la Iftin, alisema aliamka kwa mshtuko baada ya maji kuingia ndani ya nyumba yake na kwamba juhudi za kuokoa mali yake hazikufua dafu.
Mambo ya mvua imenyesha kutoka jana. Hapa vitu zetu zimeharibiwa na maji. Mimi nimeachwa hivi, vitu zangu zimeenda. Ile pesa yangu kidogo yenye nimesanya kwa biashara yote imepelekwa na maji. Simu yangu, nguo yote ya watoto. Haki nimebaki bila kitu. Serikali jameni, tusaidieni. Mtoto wangu nimebeba hapa, hata ameshikwa na homa, amepatwa na shida sababu ya maji. Nyumba, kila kitu imeenda na maji. Naomba usaidizi serikali ya Kenya. Hapa Garissa tunaumia sana.
Mvua ilinyesha mingi na ikapeleka vitu zetu zote. Hatuna hata kitu ya kuvaa peke yake, imekuwa ngumu. Matresi yote inaingiliwa na maji, hata kulala saa hii hata tuko na wasiwasi, hatujui tutaenda kulala wapi. Chakula hatuna, tumeshindwa vile tunaweza fanya.
We will not agree and we will stand to condemn Kenya Urban Rural Authority for the poor job they have done for us. The road they have been doing for us, actually it was even better ikae vile ilikuwa mbeleni rather than losing lives and property, which is ambayo wamekosa. In any project we know very well it must have an inlet and outlet. So you cannot just create or design a project which you don't know where it ends. This is actually the same.